Wa TBC, Mheshimiwa Waziri Mkuu alifika hapa jana mapema tu, ambao naye pia alishuhudia baadhi ya uokozi ukifanyika alipowasili. Alikuwa kikazi huko Arusha, lakini alifika hapa kuonyesha utayari wa serikali katika kufanya kazi kwa niaba ya wananchi. Bwana Charles, Mheshimiwa Waziri Mkuu sasa naona anatoa heshima za mwisho kwa ndugu zetu hawa ambao wametutangulia mbele za haki.
Kwa kweli ni tendo la kusikitisha na kuhuzunisha, hasa wakati wa kuiaga ile miili 19 ambayo ipo hapa katikati kabisa ya uwanja huu wa Kaitaba hapa mjini Bukoba, ambapo shughuli hiyo ya kuaga inaendelea kufanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, na akiambatana pia na viongozi mbalimbali ambao ameambatana nao, akiwepo pia mawaziri kadhaa ambao wamehudhuria shughuli hii, akiwemo pia waziri wa mawasiliano Profesa Makame Mbarawa, akiwepo pia waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni. Lakini vile vile yupo naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Stephen Byabato ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukoba mjini. Vile vile wapo baadhi ya viongozi wengine akiwepo pia mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkoa jirani huu, Adam Malima, akiambatana pia na viongozi mbalimbali wa kidini akiwepo Shehe wa mkoa wa Kagera Haruna Kichwabuta, lakini vile vile na akiwepo kiongozi wa kanisa Katoliki hapa Bukoba Askofu Methodius Kilaini. Sasa ni zamu ya kuwapa pole baadhi ya wafiwa ambao kama unavyoona wamejipanga tayari kabisa kwa ajili ya angalau kumsalimia Mheshimiwa Waziri Mkuu, naye akitoa pole kutokana na janga ambalo limetokea hapo jana. Naam, Mheshimiwa Waziri Mkuu anaendelea kuwapa pole baadhi ya ndugu jamaa na marafiki wa wafiwa wa msiba huu mkubwa kabisa ambao umelikumba taifa, kuondokewa na watu 19. Kwa kweli ni huzuni na ni janga kubwa kabisa kitaifa. Naam, Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha maliza zoezi hilo la kuwasalimia ama kutoa pole zao kwa ndugu jamaa ambao wamehudhuria hapa katika uwanja huu wa Kaitaba, na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu anakwenda katika upande huu mwingine. Naam, anapanda gari lake Mheshimiwa Waziri Mkuu tayari kabisa kwa ajili ya kuondoka katika uwanja huu wa Kaitaba hapa mjini Bukoba. Mheshimiwa Waziri